Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu kama kawaida ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi zaidi ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na ukibonyeza button hilo la alama la kengele utakuwa na uwezo wa kupata notification wakati wowote tunapotoa taarifa bila kutafuta, kwa kuwa utapata notification ya kukuambia kwamba kuna taarifa mpya. Kama kawaida, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 19 mwezi ni Mei mwaka ni 2025. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti. Tukiwa kwenye Sud Kivu, acha tushuke moja kwa moja tukielekea huko tarafa Rafizi katika milima ya juu huko Rulambo, maeneo yanayojulikana kama Kahululu na Kageregere. Kahululu na Kageregere, juzi kulikuwa kumeripotiwa mapambano dhidi ya jeshi la taifa FARDC, wazalendo Warundi wakipigana na kundi la Twirwaneho pamoja na M23. Mnamo jana tarehe 18 Jumapili, pia habari zilikuwa zikikuja zikisema ya kwamba kumekuwa mapambano makali pia dhidi ya makundi hayo ya Twirwaneho M23 wakipambana vikali na jeshi la taifa FARDC, wazalendo, jeshi la Burundi na FDLR. Lakini habari za ukweli zinasema ya kwamba jana hakukuwa mapambano yoyote huko Kahororo na Kageregere, huko ni katika tarafa la Uvira kwenye milima ya Rulambo. Habari za ukweli kutoka huko zinasema ya kwamba jeshi la wazalendo pamoja na FARDC na jeshi la Burundi wamekuja wakapatana na kundi la jeshi la FDLR wengi ambao walikuwa wanatoka maeneo ya Kilembwe. Walipopatana kuna vile hawakukubaliana kwa mashambulizi ya jana. Walirusha risasi kidogo juu, lakini baada ya muda kidogo tu wakafunga silaha na kuelekea maeneo ya Remela. Habari zinasema ya kwamba FDLR hao ni wengi mno, walikuwa wametoka huko maeneo ya Kilembwe na kupitia njia hiyo wakielekea Remera. Habari zinasema ya kwamba walipofika Remera, mwami wa Bafuliru ama Wafuliru kwa ujumla wamekuja kuwaambia, wakawaambia hawawataki hapa katika maeneo yao ya Lemera, wakiwaambia kwamba mkikuja kudeploy hapa sasa ni kutuletea kundi la M23 na Twirwaneho, mnatuletea vita katika mingine yetu na hamtaweza kuzima moto ambao mnataka kuhakikisha hapa kwa watoto wetu. Walipowaambia kwamba hawawataki kabisa jeshi la Burundi ambalo linapatikana katika milima hiyo, ikumbukwe ya kwamba jeshi la Burundi wengi wako katika maeneo haya ya Remera, kwa kuwa wao ndio walikuwa wamedeploy Kaziba, Nyangezi na maeneo kwengine ili waweze kuzuia kundi la M23 kutokuingia katika maeneo hayo ya Kaziba, lakini haikufaulu kwa kuwa jeshi hilo la M23 kwa sasa limo Kaziba, Nyangezi. Wengine hao ndio wamepita wamedeploy huko Rurambo, Kageregere, Kihuha, Muramvya, hata Mikenke na Minembwe na Rugezi. Jeshi la Burundi limeweza kuambia mwami ama Wafuliru ya kwamba waawache hao FDLR, wakisema ya kwamba hawa ni wanajeshi wetu na lengo ni limoja, ni ili tuweze kupigana na kuzuia na kufukuza kabisa kundi hili la M23 Twirwaneho ambalo limevamia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na baada ya hiyo wakaongezea wakaambia kwamba hawa FDLR hawakuji kukaa hapa Remera, lengo lao ni ili wateremke waende Katokota waweze kujiunga na wengine ili waweze kupiga kundi la M23 linalopatikana maeneo ya Kamanyola, Katokota na katika milima hiyo iliyo karibu na mji wa Uvira, Luvungi, wapande Nyangezi, Kaziba na Nzibira, pia Bukavu, hata kuendelea maeneo mengine ambayo kundi hili la M23 Twirwaneho wanayo ya dhibiti. Haya ndiyo habari kutoka huko kwenye milima ya Nyanja. Tukiwa Katokota bado, habari zinasema ya kwamba huko Katokota wanajeshi wengi wa Burundi wameweza kudeploy hapo, na wanajeshi wengi wa FARDC na wanajeshi wengi wa kizalendo wamekuja na kujenga makampu na kuongezea vikosi vyao. Ikumbuke ya kwamba wazalendo pia wamekuwa kwa idadi nyingi, ni baada ya kupewa vazi ama sare la kijeshi na kamanda mkubwa Chef d'Etat Major ambaye alikuja Uvira kuwadhuru na kuwapea pesa na vifaa vya kivita. Kwa sasa wako hapo maeneo ya Katokota. Dalili zinaonyesha ya kwamba wingi wa wanajeshi wa jeshi la taifa ama wapiganaji wanaopigana upande wa serikali ya DRC unaonyesha ya kwamba kuna kitu ambayo inapangwa ya vita ama operation ambayo siyo ya kawaida. Siku sizo mingi kunaweza kusikikana kuwa Katokota, Kamanyola, Kaziba, Nyangezi, Bukavu mapambano yatapamba moto kulingana na vile jeshi la taifa, wazalendo Burundi na makundi mengine ambayo yanayoisaidia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vile wanavyojipanga na kuongezea wanajeshi. Katika habari zingine, tukitoka huko acha turudi huku Nord-Kivu. Nord-Kivu tutaanzia habari zetu hapo mjini Goma, ambapo jana makanisa yote yameshiriki kwenye stadium ya Stade de l'Unité hapo mjini Goma. Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kujiunga pamoja na kushukuru Mungu kwa kuwa ameweza kuwalinda. Na katika sherehe hiyo ama maombi hayo, viongozi wa AFC walikuwa hapo na wao ndio walikuwa kama wageni wakubwa wakishukuru Mungu kwa kuwawezesha kushinda vita na kurejesha amani na utulivu kulingana na wao. Maombi sasa yalikuwa hapo mjini Goma, kukiwa furaha na shangwe na kushukuru Mungu kwa yote ambaye amewatenda na umbali ambaye amewatoa na kwenye wamefika. Lakini hata kama maombi ilikuwa ni ya kushukuru, huko Nord Kivu vita bado ilikuwa ikiendelea katika maeneo ya Masisi Nyabiondo, ambapo jeshi la M23 limekabiliana vikali na kundi hili la Wazalendo FDLR pamoja na jeshi la taifa. Wakati Goma walikuwa kwa furaha na shangwe na kumshukuru Mungu, huko Masisi na Biondo wao risasi ndiyo ilikuwa inasikika na vita ilikuwa kali pande zote. Habari hizo tutaendelea kuzifuata tujue ni nani aliyemvurusha na aliyemweza na kumtoa kwenye maeneo yake hapo Nyabiondo. Si Nyabiondo peke yake ambapo vita ilikuwa ikipamba moto, wakati Goma walikuwa wakicheza na kushukuru Mungu. Huku maeneo ya Rutshuru, maeneo yanayojulikana kama Butale, kulikuwa pia mapambano makali zaidi kati ya jeshi hili la taifa pamoja na kundi hili la waasi wa M23.
Sina la ziada asubuhi ya leo isipokuwa kukuambia asante sana kwa kuwa umeweza kujiunga nasi kwenye channel hii Kongo Yetu News TV. Kile ninachokuomba usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa taarifa uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kukaa nasi ni rahisi, ni kujiandikisha tu kwenye channel hii. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, hakuna pesa hata shilingi moja ambao unaitishwa. Ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo unabonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante sana.